Tunashukuru wilaya ya Mwanga ilivyotushika mkono wakati wa huzuni. Mpigie tu makofi. Sikuwa mlezi ila nilikuwepo, na katibu mkuu wa kanisa zima anafahamu. Kabla hujasimama, kwa niaba ya wanamwanga tunashukuru sana mlivyotushika mkono wakati wa huzuni. La pili, tunawashukuru sana mlivyokaa na sisi kwenye sinodi ya uchaguzi, mkuu wa wilaya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mkuu wa usalama mwanzo mpaka mwisho, mlifanyika baraka sana. La tatu, tunashukuru sisi wanamwanga kuwepo kwenye ibada ya kumsimika msaidizi wa askofu. Sisi wanadayosisi tunashukuru, tunawaombea wilaya yetu pendwa, tunawatakia baraka za Mungu na ulinzi wake. Jambo la mwisho, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Sisi kanisa ni mtu mmoja, hata mimi peke yangu ni kanisa. Tunahamasisha mambo matano. Moja, jiandikishe. Daftari likija isikupite. Jiandikishe. La pili, ombea. Piga magoti. Rais, Mungu tupe mbunge, Mungu tupe diwani, Mungu tupe ulinzi na usalama. Hiyo tunalisema ni la wazi tu. La tatu, gombea. Siasa sio dhambi, piga makofi. Nafikiri hata wewe mkuu wa wilaya unakubali watu wanaomcha Mungu waingie kwenye system, wakaongee barabara, wakaongee maji, wakaongee umeme, wakaongee kodi. Kodi siwe kubwa kuliko mshahara, wakaongee kule, wanaojua haki na kweli na upendo. Kwa hiyo jambo la tatu, gombea. Jambo la nne, jipigie. Kama wewe umegombea, jipigie. Jambo la tano, wapigie. Baada ya kusema hilo la kukushukuru na hilo la msimamo wa kanisa langu, mimi ni kanisa linalotembea, karibu tusalimie, utupe maneno ya serikali. Tumlete hwa hwa. Na mimi ni nani hata nimzuie Roho wa Bwana? Afisa tarafa ya Usangi, kwa niaba ya mkuu wa wilaya na serikali yetu, Mungu ajuaye mioyo ya watu na haja zao, mlinzi asiyesinzia wala kulala, akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani kiutumishi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda kwa amani ya Bwana. Unyenyekevu wako Mungu aulipe. Asante.